Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani, lakini pia matukio tofauti tofauti punde tunapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tupo na Teacher kama ilivyokuwa kawaida. Lengo letu kubwa la kumsogeza Teacher katika kiti hiki ni kujaribu kuzungumzia mambo kadha wa kadha ambayo yanaihusu Bongo Flava yetu, mambo kadha wa kadha ambayo kwa namna moja ama nyingine ni lazima tuyazungumze, tuyaweke wazi. Kwa bahati mbaya kidogo, Teacher leo atazungumza na sisi kwa njia ya teknolojia. Tuko mbali na yeye, lakini naamini hakuna kinachoharibika. Ameweka wazi mambo mengi sana kwenye hii video ambayo tumezungumza naye. Najua unamfahamu Teacher, akiamua kunyosha ananyosha, haijalishi anamgusa nani, lakini kubwa zaidi ni ujio mpya wa Ibraah wa Konde Gang baada ya ukimya wa muda mrefu. Anarudi tena na project yake mpya ndani ya wiki hii. Tutarajie nini? Ni mambo gani ambayo anaweza akatuprove Ibraah kwenye project hiyo mpya? Ndo swali ambalo binafsi nalileta kwa Teacher na naamini tutajadili kwa pamoja. Instagram, Facebook page yetu bado majina yetu ni yale yale, Hatua TV. Kwa kusubscribe kupitia YouTube account yetu pia utakuwa umetisha vibaya mno, unaungana na kundi kubwa la familia ya Hatua TV yenye furaha, lakini pia yenye amani, lakini kujaliana na kuchambua muziki pamoja na habari tofauti tofauti. Kama nilivyokujulisha kwamba tutakuwa na Teacher kwa ajili ya kuliangazia hili, lakini pia na mengine mengi kabisa. Unamfahamu Teacher, yeye kazi yake na jukumu lake ni kuweka wazi pasipokuwa na upande wa aina yoyote. Tupo hewani na Teacher, yuko mbali na sisi kidogo, lakini naamini hakuna kitakachoharibika. Teacher, mambo vipi?
Safi kwema.
Kwema kwema kaka, habari za majukumu?
Majukumu mazito tunapambana nayo, wanasema wanaume nini mateso.
Wanaume tumeumbwa mateso.
Kuhangaika. Tunapambana.
Aisee, pole sana. Vipi lakini harakati za huko uliko?
Mungu anasaidia, niko salama, tunaendelea kupambana. Usiseme pole, sema hongera kwa kazi.
Hongera, yes. Aisee, nakubali kusahihishwa hapo. Hongera kwa kazi.
Yeah.
Okay, Teacher, kuna issue tulikuwa tunaiangazia hapa, lakini tukaona kwa namna moja ama nyingine basi tupate hata maoni yako kwa upande wa pili.
Ndio.
Jana ilikuwa ni siku njema kabisa ambayo Konde Music Worldwide kupitia msanii wao mchanga ama msanii wao mdogo, tunaweza tukasema first born wa Konde Music Worldwide, Ibraah, alitangaza ujio wake mpya ambao kwa namna moja ama nyingine wengi walikuwa wamemiss kwa muda mrefu.
Ndio.
Saundi yake haijasikika muda, na tangu amesema kulikuwa na shida kidogo ya hapa na pale ya mikataba yake, lakini saa hizi amesema Ijumaa anarudi rasmi. Wewe binafsi ujio wa Ibraah unatarajia nini na kipi tutegemee zaidi kwa Ibraah, tukianzia hapo?
Nadhani nikianza kwa kunukuu kama sijakosea, nitaka niwarudishe nyuma kidogo. Nakumbuka mwaka jana wali Konde Gang wali tease kwamba 2024 ni mwaka wa Ibraah.
Ndio.
Ni mwaka rasmi wa Ibraah, kama unakumbuka hiyo kitu.
Yeah.
Basi tumuona baba ndo kaanza na kazi kabla ya mtoto, okay? Whatever. Japo aliprogress na hii hapa nadhani ni ya mwaka uliopita, lakini hili imeendelea kufanya vizuri mpaka sasa.
Ndio.
Kwa hata matarajio yangu mimi kwake yalikuwa ni makubwa. Kwa hiyo nilikuwa napiga sikio pia kusikiliza hii 2024 yeye atakujaje, kwa sababu still even hata lebo yenyewe ishakuwa imetoweka aware kwamba tujiandae kwa ujio mpya wa Ibraah 2024 plus album.
Okay.
Yeah, so ni tulikuwa tunasubiri masikio yetu tumeyatega kama antena tujue kitu gani kipya atakuja nacho Ibraah. Je, ni ya mapiano, bongo flava, whatever au msingeli?
Okay.
Maana lazima tuwe na machaguo yote matatu kwa sababu ndo mziki wetu bongo flava, bongo flava.
Ya kabisa. Moja kati ya sifa kubwa ya Ibraah ni utunzi na melody. Watu wengi wanamsifia kwenye uandishi, ndio maana wengi wanasema Ibraah bora asije akathubutu ama asiendelee kufanya mapiano tena kwa sababu ya tungo zake. Wewe kwa upande wako hii ipoje?
Nadhani kwa kuhusu masuala ya utunzi, of course hakuna mtu anayebishia uwezo wa Ibraah kwenye utunzi wa mashairi, sio utunzi hata melody. Of course naweza kusema kwa sababu anatokea kwenye kiwanda cha muziki. Sababu hata baba yake mwenyewe kwenye melody, utunzi wa mashairi tunajuaga ni Kongoli sana. So sina shaka na hivyo issue kwa sababu najua anapita kwenye njia ile na anasema like father like son.
Like sana.
Yeah, so Kwa hiyo wala sina shaka kwenye hiyo kitu, lakini kusema eti asiimbe amapiano au aimbe, imagine kama Alikiba alisema sitoimba but kaimba. What do you think? Kwa sababu
Na akaja akabadilisha upepo kabisa wa kuleta message kwenye mapiano.
Ya, sasa nadhani ni soko au game yenyewe ndio inamlazimisha msanii kubadilika, na sio game. Nadhani sisi hapa ndo kunyoshwa vidole. Sisi audience. Sisi audience ndo tumetegea masikio sisi, tumeipa ya time zaidi ya mapiano kuliko pure Bongo Flava. That's why hata wasanii wetu wenyewe wanaona hii, mbona ukigonga mapiano people wako na vibe huko fresh, ni aje ni aje, mapati nini, magoma yanapigwa. Ukiangalia huko chini wana mani huko sijui Jaivah. Jaivah hajaiti na Bongo Flava mzee, kaiti na mapiano.
Na mapiano, yeah.
So, huyo Chino mwenyewe kaiti na mapiano, sio Bongo Flava. So ni game ndo inamlazimisha kuchange. Kama unakumbuka tulishawahi kugusia kwamba kwa nini huyu mtu anagusia hivi, kwamba ni game ndo inamlazimisha kuchange mtu. Game na audience pia. Kwa hiyo audience ndio inalazimisha msanii achange, kwa sababu audience imepokea mapiano na iko inarundika na mapiano. Kwa hiyo kama umeendelea na mabongo flava yako is up to wewe. Ila audience yenyewe inaipa ya them nini? Amapiano. Kwa hiyo ukiangalia hata vituo vyetu vya redio, runinga, amapiano mostly ndio zinapewa ya time ya kutosha. That's why na yeye pia ameenda amehama kwenda huko. Of course ukiangalia hata mapiano zake mimi kwangu ni za kawaida. Ni za kawaida.
Ukilinganisha na Bongo Flava
na Bongo Flava. Mimi nadhani Ibraah akiwa kwenye Bongo Flava ni mtu wa moto zaidi kuliko akiimba mapiano. Yeah.
Okay, nimependa kitu kimoja kwamba namna alivyoweka tease, alivyotease ama namna alivyoweka utambulisho wa ujio wa kazi hii mpya, haina kelele nyingi nyuma, hakuna drama wala hakuna kiki ya aina yoyote ile. Hii inatupa go ahead ama inaweza ikatupa green light kwamba Ibraah saizi amekuwa hahitaji kiki ili kupeleka muziki wake.
Maybe nadhani tunaweza kupigia mstari kwenye usawa huo. Lakini pia la pili naweza nikasema of course game inahitaji mabadiliko. Sio kila siku ukitaka kuachia ngoma au ukitaka kuachia kazi yako lazima uende na kibonzo cha nanilia cha kiki kwanza. Hiyo imeshapitwa na wakati. Weka kazi pale watu wachuje wenyewe, yaani wenyewe watairank. Hii kali inakaa kwenye rank yake, hii ipo ipo tu inatupwa dustbin. Kwa hiyo sometimes kiki hazina maana. Mimi na believe kwenye kazi nzuri, uwekezaji mzuri, promo nzuri. Fanya promotion ya ngoma yako vizuri, wekeza kwenye mashairi yako vizuri, melody nzuri, beat kali, kiki ya kutosha, kila kitu kiweke kwenye sehemu yake, afu uone kama ngoma wape audience sikioni. Waambie wasikilize hicho kitu, uone kama kitu yako itaenda. Kitu itaenda vizuri bila shida yoyote. But tuache hii kasumba kwamba ili niweze kutease kazi yangu lazima nianze na kiki kwanza. That's nothing. Yeah. Sasa unakuta umeleta kiki alafu unakuja unaachia kazi mbovu. Wewe unafanya kazi gani?
Ni kuwachosha mashabiki.
Yeah, but kingine naona amekuwa sasa, amekuwa mkubwa. So kwamba sio kila kitu lazima ufanye kiki ndio uweze kufanya. Kuna maisha baada ya kiki.
Yes.
Umeelewa? So sometimes una kazi nzuri inajitambulisha yenyewe, so lazima ufanye kiki. Yeah.
Okay. Nikisalia hapo hapo kabla sijakuhamisha kidogo bwana Teacher, sawa Ibraah amekuwa kimya kwa muda kidogo. Anarudi sasa. Ukipita kwenye page yake nimepitia baadhi ya comments, design kama watu wengi sana walimsubiri kwa hamu na wanatarajia ujio wake. Ukipewa nafasi ya kumweleza Ibraah chochote, maneno mawili matatu kwa sekunde 30 60, utamwambia nini Ibraah, Teacher?
First of all, ndaanza kwa kumpongeza. Ni kijana ambaye anajua nini anafanya. Ni kijana ambaye sijamuona kama analewa na sifa.
Ndio.
Yeah, na ni kijana ambaye nimeona yuko na heshima za kutosha. Hiyo yote ni kongole kwake. Lakini secondly, mimi naendelea kumlaani babake. Nataka sawa awe chini ya mwamvuli wa Konde Gang, lakini atafute mtu wa kumsimamia na kumdirect proper way to follow. Kwamba hii njia sahihi aende, hii njia si sahihi asiende. Unajua sasa hizi kama yupo chini ya mwamvuli wa Konde Gang, that's why kama kidogo anakuja anapotea, anakuja anapotea. Umeelewa? Hapo ukizingatia kuna tetesi kwamba akatoka Konde Gang, anatumia tu jina basi. So ukija ukiangalia ukiunganisha doti doti kuhusu utoaji wa kazi zake na kuhusu kuwepo Konde Gang na kutokuwepo, unaunganisha unapata tukio moja ambalo linaonyesha kama hayupo hivi. Lakini sasa unaweza huwezi kupigia mstari kwamba hayupo. At the same time anaapia.
Sio, unaelewa?
Mm.
Inakuwa ngumu. Lakini mimi naamini Ibraah ni kijana ambaye yuko na kipaji na anaweza akafanya, yani hii game ya kwake. Hapo hajui tu kama ana mashabiki wake ambao wengi sana wanamuelewa. So issue ya msingi na sekondari ni moja. Yeye kutafuta manager, kama ni umpe manager ambaye atamdirect yeye tu ili arudi na Ibraah kama Ibraah. Afa achie kazi back to back, uone kama atarudi kama alivyofanya huo miaka 2 iliyopita.
Okay. Umegusia hapo kuhusu management ya Konde Gang, na nitaka nikuhamishie nikurudishe huko huko. Tumemwona Jose wa Mipango ndiye meneja wake official kabisa wa Ibraah na ndiye ambaye anasimamia kazi zake. Aliwahi kulalamikiwa na Ibraah, "Jose, sielewi watu wanahitaji kazi, mimi wananidai kazi, lakini sioni chochote." Unadhani management ya Konde Music Worldwide ama manager wa Ibraah hajampa nafasi anayostahili Ibraah mpaka imefikia hatua unahitaji watu wengine waweze kumsukuma?
Unajua kuna kitu kimoja ambacho watu tunasahau. Sisi hatujui kama Ibraah ipo Konde Gang fully. Na halafu pili, je, amesaini mkataba wa aina gani?
Wa aina gani? Naam.
Unanielewa? Kwa sababu hata hizi labels nazo pia bwana ziko na mikataba yake na sheria zake. Tunaambiwa labda kwa mwaka anatakiwa atoe ngoma mbili. Hatujui sisi hiyo kitu, si umeelewa?
Naam.
Ni tofauti na ilivyokuwa Harmonize na Rayvanny wakati wa WCB. Obviously walikuwa na mkataba wanasema watoe ngoma mbili kwa mwaka. Lakini wao kwa sababu walikuwa wanaweza kujiongeza kutokana na mapato yao asilimia 40, basi wakawa wanafanya zile kazi za ziada pale mbele. Kwa hiyo that's why ilikuwa inawasaidia pia ku maintain kwenye game. So hatujui mkataba wa Ibraah unasomaje na uko vipi. Kwa hiyo that's why sometimes tunatokea kulalamika. Yaani kwa sababu hatujui, tupo gizani, hatujui mkataba wake unaainishwa vipi. Na kama hayupo Konde Gang, mimi si yuko free kufanya kazi masaa 24. Kwa hiyo kwa nini asiachie hizo ngoma? Kwa hiyo mwenyewe pia ametuweka kwenye njia panda, hatujui tuko kwenye upande gani, tuegemee kushoto, mashariki au magharibi au kusini au kama hivi kaskazini. Ya, kwa hiyo yeye mwenyewe pia anatupa kigugumizi cha sisi kuweza kujudge, kutoa judgment ya mwisho kwamba bwana, mbona hutoi ngoma? Kwa sababu hatujui yuko kwenye kivuli cha Konde Gang au yuko as a solo artist.
Na okay.
Ya, hiyo pia inatupa ukakasi wa sisi kuweza kumjaji na kudemand uwepo wa ngoma zake za kutoka.
Maybe kwa sababu management ya Konde Gang hawajazungumza chochote, basi sisi tubaki na kuamini kwamba bado ni msanii halali wa Konde Gang, au unasemaje kwenye hili, teacher?
Exactly.
Okay.